Ingia mimi na do for fun, unaelewa eh?
Wapo watu wa hivyo.
Si tunataka tujue sasa asilimia kubwa ya wasanii pesa kwenye hizo digital zikiwa ziwaletei zinawatengenezea, ndio sababu kubwa inayotengenezea depression au
Miongoni mwao, lakini sio wote tuko madigital kwa, lakini kwa wale ambao wako digital ukiona namba hazichezi vizuri maana kuna shida sehemu. Kwa sababu unajua digital wana mifumo yao ambayo yani like ipo clear kabisa, hawafichi fichi vitu. Yani anaweza kukwambia maybe like unahitaji kufanya release ya ngoma. Huwezi ukaachia ngoma Sinju umeweka leo hii umeisubmit kwa distributor leo unataka itoke kesho kutwa kaka. Ni uongo kwa sababu yule distributor anahitaji time at least, yani ana comment kuanzia siku 15 kuendelea mbele. Aidha sio chini ya hapo, kwa sababu anafikiria anatakiwa aipitishe kwenye mambo ya pitching, sijui ya kuweki kwenye playlist mbalimbali za release ladder ili uonekane, kwa sababu mimi Sinju siwezi tu nikapump nikaingia Spotify nikakutafuta Sinju Mwamba.
Yeah.
Haiwezekani, no way out. Maana ili nikutambue Sinju itabidi nipite kwenye maybe playlist ya DJ fulani kama Maseko. Nikaona ya DJ Maseko the best nini, nikaona pale baadaye katika kupita pita nikakuta kuna ngoma ya underground kali pale, nitakuvaa basi nakufuatilia. Hivyo ndio inavyofanya kazi platform mara nyingi. Kwa hiyo ukiona hauingii kwenye playlist jua kabisa maokoto utayasikia sana.
Okay. Oh yeah. Bana, leo tuko na track inaitwa Make Up Your Mind, eh?
Yeah, track ya leo inaitwa Make Up Your Mind.
Make Up Your Mind. About what?
Yeah. Hii inahusu mahusiano but lakini in the different way.
Oh yeah.
Unajua kwenye mahusiano wengi wamekuwa wakiongelea vitu kuachana, nini, move on. Like mimi hapa nahitaji watu ambao bado wapo kwenye mahusiano, like wapo katikati hapa. Kuna feeling hiyo wanayo. Kuna kila mmoja anahisi mwenzie kama anaanza ana fall out, anatoka.
Ah, okay.
Yani kama unaona hii unamuhisi kabisa mwenzio kama siku hizi hanipendi kama mwanzo.
Yeah.
Haipo kama yani unatamani kama atoe maamuzi hivi kwamba sasa tunafanya fanyaje, kipi cheupe kipi cheusi.
So you have to decide hapo. Inabidi uamue kwa hiyo.
Kwa hiyo hii ndio feeling ambayo tuko nayo leo.
Ah.
Yeah.
Mbona Wadanta waga tunakumbuka way back JJ akiwa anakuja kuachia wimbo wa kwake sio Wadanta, mlikuwa wote. Leo hii tunakuona wewe peke yako.
Leo unaniona peke yangu kwa sababu JJ ninavyoongea na wewe hapa yuko location ana shoot. Ninachokisema wengine watakuwa wanakiona huko nje sasa hizi, yuko ana shoot, ana project yake solo, anakuja nayo na yeye as soon as possible. Yeah. Kwa hiyo safari hii nadhani upande wa solo tumekuwa tuko moto sana, tunahitaji kuachia ngoma za solo nyingi sana.
Kuliko Wadanta Group.
Tegemea mwaka huu kuona ngoma nyingi sana za sisi kama solo artist, kwa sababu tunahisi kama tumetoa kazi ya Wadanta ya uhakika hivi. Kwa hiyo tuna feel like ngoja tupoe kidogo, alafu tu release hizi solo project zilikuwa ziko muda mrefu ndani.
Okay.
Kuna watu wakajua hayawi hayawi yamekuwa Jamii King kwamba hili kundi tayari
Ah, okay.
Kwamba wamegombana.
limezama na maji.
Eh.
Hapana, haiwezekani bro. Sisi haiwezekani. As nilivyokuambia tuna miradi mingi sana inayotubind. Hatuwezi tukasema tunafanya vitu kama hivi. Yani it's always.
Oh yeah. Natamani pia natamani kwanza nifahamu kuhusiana na hiyo track. Turudi pale pale kwenye ngoma hii au vipi eh?
Yes.
Idea fulani ya kitofauti kwa sababu tumeona kuna baadhi ya ngoma zinazungumzia heartbreak au mwingine ni furaha sana. Lakini kwa upande wako umekaa hapo kwamba make up your mind.
Yeah.
Idea ilikuja kuja vipi yani? Unajua sio rahisi unaweza ukaipata hii idea.
Yeah. Binafsi yangu mimi bwana, always huwa napenda ninapokuja na kitu kiwe unique. Sipendagi kuweka uvivu kwenye masuala ya utunzi, na especially ukizingatia mimi ni mwandishi wa nyimbo kabisa ambaye yani naeleweka na most naandikia hadi watu wengine.
Yeah.
So unajua unapomwandikia mtu kitu anategemea wewe ukija na idea yako iwe the best more. Kwa hiyo huwa najitahidi kuhakikisha idea yangu inakuwa tofauti. Kwa hiyo ninapotulia hivi na kufikiria, najaribu kwenda nje ya box sana kwa kufuata hisia za kwangu sometime, kuangalia stories za watu walionizunguka, marafiki zangu na vitu kama hivyo, ndo mwisho wa siku na generate idea kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
Lakini yes, lakini kikawaida kumbe haiwezekani eh?
Tutaisikiliza track.
Normally ukiwa hauko inspired na kitu chochote, yani ni mara chache utatengeneza muziki mzuri.
Yeah.
For real kabisa.
No, no, yani namaanisha haiwezekani kwa kile ambacho umetuimbia. Kwa mfano, unampenda mtu au umejaribu kuingia kwenye hiyo relationship, unaona kuna vitu nilikuwa navihitaji kwenye hili uhusiano afu havipo.
Yeah.
Unaelewa eh? Kumchana sasa mtu kumwambia sasa ngoja ni make up my mind kwamba tuachane, inakuwaga ngumu.
Mm.
Mara nyingi sana, especially kama yule mtu anakuprovide na baadhi ya vitu, unajua, yani mtu unakuta tayari kweli unahisi saa hizi kama ni mwanamke anahisi kabisa jamaa ameanza anaenda nje, lakini sasa anashindwa kumwambia direct kwa sababu huyo jamaa usikute ndo ameshikilia ukoo wao mzima, anawalea familia nzima inamtegemea, unajua ile situation.
Kwa hiyo kunakuwa na kitu
Kwa hiyo kuna kitu kinafanya kimekufunga, kwa hiyo unajikuta tu like mpo tu yani sasa kila mtu amfeel mwenzie, yani mnazuga, yani like
hamna namna.
Mm.
mambo yanaendaga na miaka inaenda, mnapotezeana time.
Yeah.
Ipo hiyo kwa watu sana.
Kama mnaogopa hivi kufanya maamuzi.
Kwa wale yes.
Yeah. Kwa hiyo it's like natamani kuona watu wanafanya maamuzi ili tujue sasa yupi anataka kubaki, nani
Inatokea hiyo.
Yani tuwape fursa maana ya mambo haya wewe unamng'ang'ania mtu ambaye labda mimi namsubiria huko.
anataka kwenda. Yeah, hii ni fursa yao. Usikute uzuri.
Kwa hiyo Sema haraka kwamba humtaki ili
Oh yeah.
Ili mambo yaendelee.
wengine si tupate nafasi, unaona?
Yeah.
Okay.
Au tu vibe na track afu tunarudi hapa dakika 0, eh?
Okay.
Sawa.
Yeah. Hiyo ni track ya mwanetu TZ Mdanta, Make Up Your Mind.
Oza.
Vibe fulani hivi kama ya Unaija tunaisikia.
Yeah, of course, I'm always Afrobeat.
Oh yeah.
Napenda sana Afrobeat nadhani.
Afrobeat.
Yeah, I like Afrobeat.
Sound fulani.
Production imekaa unyama.
Yeah, alafu ni like unaweza ukaona beats zinavyo chill, unajua nyakati hizi za Januari watu wana stress.
Yeah. Yeah.
Unahitaji kuwafanya wa chill kidogo. Sasa hivi hatuwezi tukabang na club bangers.
Kabisa, eh?
Tunahitaji mziki fulani una chill kidogo.
Oh yeah.
Jamii King kuna namna amesifia kidogo some production.
Yeah.
Oh yeah.
Umetengenezea wapi? Hapa hapa town?
Yeah, production imefanyika hapa hapa. Of course ni joint ya kijana wetu mpya kabisa anaitwa Da Crazy. Da Crazy ni moja ya producers talented sana, unajua, like he is coming with changes. Yani anakuja anakubaliana na ushauri, anakubali hiki, anakubali hiki. Yani unaweza ukamsumbua like sijui mara ngapi, ila bado still anarudi studio, anakaa chini, anarekebisha hiki, anarekebisha hiki. Kwa unapokutana na production iko kwenye hii level, ujue watu chini tumerudia kaka, tumejifua, tumetest like.
Yeah. Kwa hiyo production ikiwa mbovu, nani alaumiwe, msanii au producer?
Yeah. Msanii.
Kuna wasanii hawana upeo wa kujua production nzuri ni ipi, si ndio Jamii King?
Kabisa.
Ukisema hivyo chinji tayari hiyo umeshamtoa sifa ya usanii.
Kwa hiyo kwa hiyo sifa ya msanii inabidi ujue.
Yaani ukishasema hajui production nzuri. Production cha kwanza lazima ukifahamu kwamba msanii unatakiwa ujue sound. Sasa ujueje sound ukiwa kama msanii? Yaani just hata wewe mwenyewe fikiria Sinju, mimi nakwambia mimi ni msanii mkali, alafu unaniletea sound tunashindwa kutofautisha. Yaani unapiga kabisa hii, unaambia hiki nini? Hii trumpets, hujui hizi ni trumpets, hizi ni guitar, hujui. Hizi ni nini, hujui.
Kopiolo nini?
Sasa inatakiwa uitafute ujue maana ya sound, sound zikoje.
So, anakwambia sound pyala pyala.
Sound piala piala.
Lazima uzijue pia.
Sasa unajua ile. Kwa hiyo ukishajua hivyo vitu itakuwa rahisi kwako kujua unahitaji producer wa namna gani kwanza. Kama unajua kabisa bwana mimi Mkwizu anifai, utajua hapo. Sijui nani anifai, utajua hapo. Kwa hiyo mimi nakuaga na uchaguzi mzuri sana wa producers like. Najua producer ni yani producer yupi aanze frame beat like naanza sasa hii idea ndio leo nakuja kuimbia Sinju, najua natakiwa nimpelekee nani, kama ni Mkwizu, ni Tony, ni nani, najua akaanze nani, atakuja katikati atafanya nani, mpaka mwisho wa siku najua nani anamaliza.
Oh.
Kwa hiyo unakuta project kama hii imehusisha ma producers watatu.
Oh yeah.
Umeona hapo kuna Mkwizu, kuna huyo Da Crazy ndio main producer, alafu kuna Morphin ambaye alipiga hiyo beat.
Oh yeah.
Yuko na Morphin yuko Chunya huko.
Maproducer watatu.
Kwa hiyo imagine like project inatumwa kule inakuja huku, like mizunguko ilikuwa ni mingi hapo katikati.
Ili mradi tu upate sauti ambayo wewe unaitaka.
Hivyo ewa, always nazingatia sana hilo swala.
Basi mimi nikawa najua mtu wa kumlaumu sana sana ni producer, kwa sababu mpaka umejiita producer afu unatutolea piala piala.
Yeah.
No, sometimes ni msanii. Sasa utamlaumu producer kama msanii ameimba vibaya, alafu plus anakuja anamwachia kazi ya kumix producer mbaya.
Sio poa.
Unajua producer naye anasikiliza ngoma anacheki, hata kukaa tu kumix anashindwa. Kutokana na ngoma uliyoimba unakuta yani anaona kabisa hapati ile munkali kabisa ya kusema anakaa na mix vizuri.
Anzia wapi?
Yaani unatakiwa ufanye sound kali, hata yeye mwenyewe akija anapata ile hamu ya kusema nimalizie. Mimi mara nyingi nimepata offer za kumalizia nyimbo zangu haraka kwa sababu ya uzuri wa nyimbo.
Of course.
Unaona?
Yes. Na mimi nikupe maua yako hapo kiukweli. Mtu akisikiliza hii ngoma hawezi hata kuhisi kama inatokea nyanda za juu kusini.
Nashukuru.
Unaelewa eh?
Nashukuru.
Yeah.
Ngoma kali kama Nigerian fulani hivi.
Yeah.
For sure.
Yes, na umeimba Kiingereza kimenyooka. So Kiingereza cha kusoma au cha kumezeshwa.
Shukran.
Yaani hiki unajua kabisa hiki kinachotoka ni wewe mwenyewe.
Yeah.
So congratulations, ni ngoma nzuri sana.
Shukran, shukran big sis.
Yes.
Okay.
Viewers wa YouTube wanaweza kukuangusha.
Naam.
Yaani labda ngoma kali kama hivi Shiva ameipa maua yake, ukaiweka pale YouTube, wale viewers the way ambao wanaweza kawa wanakuwa mdogo mdogo, wanaweza kukufanya wewe ukawa down.
Ndiyo. Hapana hata kidogo. Alafu huwaga nawaambia wasanii usijali sana kuhusu results. Yaani fanya, yani hichi unajua msanii kazi yetu sisi ni kufanya vitu kwa marudio. Unatengeneza mkwaju, unafanya promotion, then una release and then usijali matokeo, just repeat the process.
Unarudia huo mchakato.
Jipe muda.
Maana
Rudia mchakato mpaka hatua utakayoona kabisa like yo inafanya kazi. Unataka kuniambia Diamond alitoa siku moja nyimbo ikafanya vizuri? Haiwezekani kaka.
Alijipa muda.
Ilimchukua 10 years kwa maneno yake anavyosema.
Yeah.
Kuja tu kufanikiwa kuanza kuonekana hapo kuna mtu ana kitu.
Maana wasanii wengi siku hizi Jamii King kipimo chao YouTube. Na
No,
Kabisa yani.
wakupondana wanapondaniana pale pale YouTube.
no, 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 no.
Utasikia oya, angalia mimi mradi wangu, viewers sijui ngapi.
Sasa kaka ukiongelea unakuta YouTube kama YouTube ili tu ikulipe Na tena ni hela ndogo, inakuchukua masaa 4,000 ndani ya siku 365. Unatakiwa umefika na uwe na subscribers mnasema 1,000. Alafu uwe na watch time, yani uwe na viewers kwenye zile short clip zile, uwe na watch time ambayo uwe na viewers milioni 10. Sasa bro, unataka kuniambia mimi nitafute viewers milioni 10 kwenye shorts plus subscribers sijui au 1,000 changanya masaa 4,000, yani yote hii kulipwa tu na YouTube.
Mm.
Yaani wameweka qualification nyingi sana, pana qualification nyingi mno.
Kwa hiyo ni taratibu. Kwa taratibu tutafika kule ambako wengine wamefika.
Okay.
YouTube ni sehemu ambayo inahitaji uende taratibu wala usiforce, ila pambana na masuala ya digital ambayo yani like ukiweka kazi yako mnaanza kuhesabiliana hela leo leo. Haihitaji maneno mengi, ni pesa mbele.
Okay. Mm.
Hapo sawa. Wale ambao kipimo chao ni YouTube, kuna namna wasanii watakuwa wamekuelewa.
Yani hapo
Yeah.
Mimi najisikiaga unyonge sana, nakutana na msanii kama Sampawa ameachia
wasiwala msihangaike.
Mm.
ngoma yake kila siku analalamika. Ai, mbona mimi viewers ziko down sijui nini na nini.
Yeah. Eh.
Mpaka inafika tu wanahisi kama wengine wananunua. Lakini mimi nimependa unapowaambia kipimo chako, pambana mpaka
Kabisa. Mm.
Fanya hivyo, yani repeat hiyo process mwenyewe utaona tu matokeo yanabadilika.
mwisho.
Kabisa bana.
Weka focus.
I don't know, so kwa kumalizia labda chochote kwa sekunde chache sana.
Mimi ningependa kuinspire wasanii. Nimependa the way movement ya mziki mwaka huu 2025 ilivyoanza.
Yeah.
Like kumekuwa kuna kuchangamka fulani kwa wasanii.
Mm.
Like napenda hilo vibe lingekuwa linaendelea hivi, kupokezana kama hivi.
Okay.
Nadhani Sinjo anaelewa ninachokiongelea. Back to back zimekuwa zinafurahisha kidogo. Yaani kuna namna unapokea kazi hii, inakuja hii, unaona mwenyewe wenzako wanafanya nini na wewe unapata moyo. Kwa hiyo natamani tuendelee kufanya hivyo more and more.
Mm.
Alright, yeah.
Okay. Haina noma, haina noma.
Nukuu ya siku.